Mtazamaji wa Ayo TV, tuko na kaka wa Zabibu Kiba, kaka mkubwa wa Alikiba. Yeye tayari ameshaingia rasmi kwenye ndoa, anamwambia nini au ana lipi la kumwambia mdogo wake ambaye naye anamwacha mama peke yake na anaingia ndani ya ndoa? Kaka, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Uko vizuri?
Asante.
Hongereni kwa hili jambo.
Shukrani, tumshukuru Mungu.
Sasa Zabibu anamwacha mama, vipi?
Ndio hivyo, hiyo yote ni safari ya binadamu unapokuwa umezaliwa, unapokuwa unakuwa unaingia katika nusu dini. Sisi Waislamu tunasema amejiunga katika nusu dini. Mimi ninachomshauri ni ameweza kumtii, aweze kufuata sheria za ndoa, amtii mume wake na wawe na masikilizano, naombea ndoa yao ya kheri na kila kitu. Maana ndio kitu ambacho kinatakiwa, kwa sababu mwanamke ndiyo kichwa katika familia, iko hivyo. Anapokuwa na kinyongo labda na gombana gombana, kuna kheri. Kwa hivyo wawe na masikilizano na vitu kama hivyo, aichunge tu ndoa yake.
Okay, na ni amependa kuolewa baada ya nyinyi kuona mmeshaoa mmeondoka, au ilikuwa ni safari ya mipango tu?
Kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Kama ingekuwa amependa kuolewa basi wanawake wengi wangeolewa, sio wote wanaolewa. Imefikia time yake, basi ndio kama hivyo unavyoona. Na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Imekuwa kama baraka kwetu sisi, tumeoa sote na mwenyewe amefuata. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Safi. Na aliyemuoa ni mchezaji mpira. Ushikaji wenu, kwa sababu nyinyi tunafahamu ni wapenda mpira, ni kwa sababu ya ushikaji wenu ile kupitia na mazoezi, twende tukacheze mpira na nini, ndo akamuona na dada bana hapa, au wenyewe walikutana tofauti?
Hapana, mimi banda nilikuwa simjui kabisa. Na wala hatuna mazoea wala hatuna ushikaji wote. Sema waliopendana wenyewe processes zikafuatwa na wakaweza kuoana, ndo sasa wametukutanisha.
Okay, na mama sasa hivi atabaki na nani sasa?
Mama na watoto wengi sana. Kuna Bi Amina, kuna Bi Ruwaida. Kuna watoto wengi sana pale nyumbani. No. Wako wengi sana. Wanatosha. Hao wawili tu wanatosha kumwangalia mama na sisi tupo.
Mtazamaji wa Ayo TV, tayari tunafahamu kwamba Abdukiba yeye alishafunga ndoa rasmi. Sasa leo ni zamu ya dada yake naye anaondoka nyumbani. Tuko na Abdukiba, anamtakia nini dada yake ikiwa ni siku nyingine nzuri kwao. Abdukiba, habari vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Hongereni kwanza.
Shukran sana, shukran.
Sawa, madada anaondoka na mwacha mama peke yake.
Bwana, tulisherekea ya kwanza alipozaliwa. Nadhani tunasherekea hii ya pili. Tunasubiria maamuzi ya mwisho, ila hatuna maamuzi na ndio inatakiwa kuwa hivyo, kwamba inapofikia wakati ni lazima umpate mwenzako ambao unahisi atakuwa ni future wa maisha yako. Nadhani kwa dada yetu imefikia, so tumekubaliana na hilo.
Okay. Na ulikuwa unamwambia maneno gani ikiwa sasa wewe tayari ushaingia ndani ya ndoa, unaijua tamu na chungu japo sio kwa muda mrefu, yeye ulikuwa unamwambiaje kuhusu ndoa sasa?
Kikubwa ambacho namwambia, namtakia kila la heri kwenye ndoa yake. Ndoa iwe na heshima, ndoa iwe na miaka mingi, wapendane, waheshimiane, waangalie maamuzi ambao watakuwa wanajaribu kutoleana panapokuwa pana hali tight, kwa sababu panapokuwa wawili kwenye safari lazima pawe na fitina. So vinahitajika vifua vya kuweza kuhimili shida na raha. Ila kwangu mimi na imani kwamba dada yangu atakuwa miongoni mwenye amani na furaha.
Okay, aliyemuoa Abdi ni mchezaji mpira. Je, ushikaji wenu, kwa sababu najua wenyewe wapenda mpira, ni ushikaji wenu ulichangia akamuona dada ile kufuatafuata nyinyi nyumbani bana, twendeni kwenye mazoezi na nini?
Hapana, hapana, sio, hakuna ushikaji. Sijajua walikutana wapi, walionana wapi, ila baada ya kutambua hivyo ndo tukaja kujuana kwamba ni mtu anayemchukua ni mtu ambaye pia anafanya vitu ambavyo sisi tunavyofanyaga vya mpira.
Wao na Alikiba pamoja na Abdukiba. Mama, shikamoo.
Maraba.
Habari ya harusi kwanza.
Nzuri.
Hongera.
Asante.
Mwanao wa mwisho naye anaondoka.
Binti yangu wa pekee ni tunda moja katika mwili wangu limetoka, na leo limepata wa kwake, alhamdulillahi rabbil alamin.
Okay.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwanza hongera kwa wote watatu, au umeozesha huyu naye umeozesha.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ametimiza ahadi ya kutimiza ndani ya Uislamu.
Okay.
Kataka ukamilifu uoe, Ndio unakuwa umekamilika.
Na ni mwanao ni msukumo wa kuona kaka zake wameoa ndo na yeye akaamua kuolewa. Sasa na wewe sasa uolewe mwanangu, au nilikuwa mipango tayari ataanza Alikiba, atakuja Abdu, atakuja huyu?
Ni wajibu wake, unapofikia muda lazima aolewe. Ndio.
Na hapa tulipo ni nyumbani kwa Alikiba,
Ndio kwa Alikiba.
nyumba yake mpya.
Nyumba yake mpya ndio.
Okay. Na kwa taarifa zilizopo ni kwamba aliyemuoa ni mchezaji mpira. We kama mama mtu unadhani walifahamiana na kaka zake kwa sababu yuko uwanjani, kwa sababu wanapenda mpira, au kuna mambo mengine?
Kwa kweli hayo siyajui. Niliona tu barua ya uchumba nikamwambia karibu, lakini mengine siyajui.
Unamwambia nini Zabibu?
Namtakia kheri katika ndoa yake.
Hilo tu.
Natosha.
Huo ni upweke kubaki mwenyewe.
Katimiza muda wake. Kama mimi nilivyoondoka kwa wazazi wangu nikaenda kuanzisha maisha yangu, basi na yeye namtakia kila la kheri katika maisha yake, ametimiza wajibu wake.
Nikushukuru mama.
Asante.
Asante sana Edwini. Hii ni Ayo TV, nakushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Tunatokea nyumbani kwa Alikiba hapa, nyumba yake mpya. Mama yake Alikiba kazungumza, heri amemtakia mwanaye ambaye ni Zabibu Kiba, ni mtoto wake wa kike wa pekee na rasmi tayari naye ameshachukuliwa sasa hivi. Lakini mama yuko mwingine wa mwisho
Niko Abubakar.
Naye tu.
Na inshallah naye ikifikia muda naye atatafuta jiko lake.
Mtazamaji, tuko na Chuichui ambaye ni maarufu kwenye masuala ya picha na video, ameonekana akiwa karibu na kina Alikiba kutokana na afani yake. Leo mdogo wao kina Alikiba, Zabibu Kiba, anafunga ndoa. Chuichui, habari yako?
Fresh kabisa na alhamdulillah, nashukuru.
Uko vizuri? Unamwambia nini kwanza Zabibu?
Hatua aliyofikia ni hatua kubwa, hatua ya kheri, na ni alio jambo alilofanya jambo la kheri pia. Kwa mimi ninachomwambia ni atulie, atulizane, Mwenyezi Mungu amuongoze katika ndoa yake. So all in all, aishi salama.
Okay.
Yeah.
Na wewe ulikuwa karibu naye kwa sababu ya kaka yake, si ndio?
Yeah, of course.
Na ulikuwa unafahamu kwamba amefahamiana na Banda hapa? Sasa Banda mcheza mpira.
Yani mimi nimekuja kujua hivi karibuni, nilikuwa sijui hata mahusiano naye, kwa sababu mimi nilikuwa ni rafiki, tunakutana kwenye kazi, tunafanya vitu kama hivyo kama family, lakini mahusiano yake sikuweza kuyajua. Nimekuja kujua hivi baada ya kuwa anataka kuolewa na vitu kama hivyo. Yeah.
Okay, sawa. Alikiba ni mtu wako wa karibu. Swala la yeye kucheza mpira kwenda Coastal Union, hilo vipi unalifahamu?
Mimi nimeona tu post kwenye mitandao, ila yeye mwenyewe hajawahi kuniambia mimi binafsi. Hajawahi kuniambia. Kwa hiyo mwenyewe sifahamu.
Sawa. Neno moja la mwisho kwa mama yake aliyozaa sasa. Alikiba akashaondoka ndani ya nyumba, Abdukiba akashaondoka ndani ya nyumba, amebaki na Zabibu naye ameondoka.
Kwanza mama lazima awe proud. Kwa kama mama ukishaona watoto wako wote unawapeka katika nyumba ya imani, nyumba ya neema, ni kitu chema pia. Tunachoweza kusema kwamba kwa sababu pia mimi ni mamangu vile vile. Sina mama, mama shafariki. Kwa hiyo ni kama mamangu vile vile. Tunampenda, aendelee kuwa mama bora, amezaa vyema. Tunaona harusi kila siku leo Zabibu amebaki wa mwisho wa Abu, sasa sijui ataoa lini naye.
Shukuru bana.
Kwa shukrani sana.
Leo tunapiga picha pale kulikuwa kama hivi tukapiga ngumi. Nafanya kila picha. Dafaa sogea. Kagoma mwanangu, kagoma huyo.
Sijapiga picha na mume wangu wewe vipi eh?
Sasa sitapiga kwanza.
Hapana, tuambie saa 2.
Kapiga flash. Kapiga flash abu usifanye hivyo abu wewe.
Tulia tulia tulia. Tulia tulia. Please 7D, mpe lens. Mpe hiyo hiyo kwa kamera hiyo. Jamani. Huu si uzito.
Kidogo. Kwa hapo.
Salamu alaikum. Bwana harusi, bwana harusi, kuna nasaha zinatolewa kwa ajili yako na bi harusi. Kwa hiyo unaombwa kidogo uhudhurie pale ili kusudi nasaha uzisikilize na uzifanyie kazi. Kwa hiyo njoo naye. Maana shekhe kanyamaza mpaka bwana harusi katoka nje ili kusudi apate
Abdi.
na bi harusi.
Abdi.
Ndoa nao waoe, dada zetu ambao hawajapata ume nao Mwenyezi Mungu awajalie kheri waolewe kwa rehema zake Mwenyezi Mungu na kwa baraka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ila huna, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nasaha nzuri kabisa kwa bwana harusi na watu waliohudhuria. Hatutaki kutia neno jingine, ukitia neno tu utakuwa umeharibu. Mawaidha mazuri kabisa. Hivi sasa tumeambiwa kidogo tufanye dua. Baada ya dua alafu tena tutapata maelekezo kutoka kwa wenyeji wetu, ndio tuendelee na jambo jingine. Inshallah Sheikh utaendelea na dua.
Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alif qulubahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Allahumma alif qulubahuma kama alafta baina al-Aus wal Khazraj. Allahumma alif qulubahuma kama alafta baina al-muhajirin wal ansar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna fihi min al-maqbulin wa la taj'alna fihi min al-mardudin wa la min al-maghdubi alaihim wa la min ad-dallin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Na tumeombwa na mwenyeji wetu tusome Alam Nashrah saba kwa ajili ya kuendelea kuiombea ndoa hii na wenyewe kwa haja zao mbalimbali. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri.